Wavuvi wanaoendesha shughuli zao katika ziwa Burunge lililopo wilaya ya Babati mkoani Manyara wameteka boti moja mali ya kampuni ya Chemchem ambayo ilikuwa itumiwe na maafisa wa serikali idara ya mifugo na uvuvi kuweka mipaka ndani ya ziwa hilo. Elia Kimani kutoka Babati ana taarifa zaidi.
Ni wavuvi wanaofanya shughuli hiyo katika ziwa Burunge wakipasa sauti zao juu ya kutokuridhishwa na hatua ya serikali kutaka kuweka mpaka katikati ya ziwa hili, mpaka ambao unalenga kutenganisha sehemu ya uvuvi na eneo la mazalia ya samaki na kupelekea wao kushikilia boti kutoka kampuni ya Chemchemu iliyokuwa itumike na maafisa wa serikali idara ya mifugo na uvuvi kuweka mpaka huo.
Tunaomba Magufuli atusaidie, tunateseka muda mrefu, tumeteseka. Unapo mwekezaji unakwenda kukata minyaa na mtutu wa bunduki unasimamiwa, naambia mama, hapa viongozi wenu wamekula hela, mama kaa pembeni. Tunaomba mtu nani, rais kama atanisikia atusaidie. Kijiji cha Mdori kimenuka, ni mafisadi viongozi. Ongea hapa leo, kuanzia leo tunaenda kufunga ofisi ya kijiji.
Tunamuuliza bwana samaki sasa, ambaye ni leo wamekuja kuweka maboya, maana kuweka maboya ni ziwa lote limekwisha. Tunamuuliza ulitukatia leseni za nini kama wewe ulikuwa unajua hili ziwa ni la Mfaransa? Maana wanamwekea Mfaransa, wanamwekea mwekezaji.
Jambo linalotusumbua sana hapa sisi ni mkuu wa idara. Mkuu wa idara kuna shida kidogo. Nafikiri kuna mkono. Nasema kuna mkono kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa BMU nilifuatwa na mkuu wa maskari wa Chemchem wa kambi ya APM pamoja na afisa uvuvi akitutaka tuende tukaweke maboya. Hapo ndipo nilipokataa.
Nayo serikali kupitia afisa mifugo na uvuvi katika halmashauri ya wilaya Babati Hassan Lugendo imethibitisha kukutana na dalili za uvunjifu wa amani kutoka kwa wavuvi wa ziwa hili na kupelekea kusitishwa kwa zoezi la uwekaji alama za mpaka ziwani Burunge.
Tulipokuwa tunatekeleza jambo hilo, baada ya kuonekana wananchi wamekuja kwa makundi makubwa kama vile kuashiria uvunjifu wa amani, alafu baada ya kuona namna hiyo, sisi tulikuwa na baadhi ya walinzi ambao walikuwa na silaha. Sasa kwa sababu ya huo mvutano, nikaona kwamba huenda baadaye panaweza pakatokea rabsha. Kwa hiyo mimi nilishauri kwamba tuondoke, tukaenda kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi kilicho karibu.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.